Amevichanganya vichwa vya wakurungwa baada ya kunyosha maelezo kuwa ataanza kuwaombea wanawake wote wanaomsema kwa mabaya kwa hivi sasa. Mwisho wa siku mbanga zikawa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, na chanzo cha hiki ambacho kimetokea ni pale ambapo kuna video ambayo imesambaa sana kupitia mitandao ya kijamii ikimuonyesha Nelly Kamwelu, mwigizaji maarufu nchini Tanzania. Sasa kile ambacho alikuwa amekizungumza kupitia interview ambayo alikuwa anahojiwa na Diva the Boss kupitia Wasafi kipindi cha Lovey Dovey, kuna vingi sana ambavyo alivizungumza, na miongoni mwa kitu ambacho alikizungumza, alizungumza kuhusiana na tofauti yake kati yake pamoja na Zari ni wapi ilianzia, na akaanza kuzungumza na akasema kwamba miongoni mwa kitu ambacho pia hata yeye kilimshangaza ni pale ambapo kuna siku alikuwa Zari pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia yeye alikuwa ni kama shabiki wa Diamond Platnumz. Kama unavyofahamu bana, miongoni mwa wasanii pia ambao wanafanya vizuri kina manoma kwenye upande wa muziki Bongo Flava nchini Tanzania ni Diamond. Kwa hiyo kile ambacho alikifanya Nelly Kamwelu alipopata nafasi ya kuwa karibu naye, alienda akamkiss, na hiko kitu ambacho alikuwa amekifanya ama kitendo hiko kikamfanya Zari akasirike mazima, na mwisho wa siku pia Nelly Kamwelu akawa ameshangaa kina mwanaume kusema kwamba ni mwanamke labda ambaye hajazoea maisha ya ustaa. Yaani mwanamke wa star anabidi awe anazoea ile hali ya mashabiki pia wa jinsia nyingine kwenda na kumkiss na nini na nini. Kwa hiyo mambo akawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ile video mwisho wa siku ikamfikia Zari the Boss Lady, na Zari bana, kama unavyomfahamu vizuri kabisa, friji lake huwaga aligandishi. Zari akaamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kuweka sawa hii issue, na kile ambacho amekiandika akasema kwamba kama kuna watu wa jinsia yako, yani akazungumzia kwamba ukiwa kama ni msichana, si ndio, alafu ukaona kwamba kuna msichana mwenzako pia anakuzungumzia kwa mabaya, ni kuna kitu fulani hivi ambacho anakiona ni special kwako. Kwa hiyo mwisho wa siku usikasirike, cha kufanya uendelee kumwombea, si ndio? Na hii bana imetokea baada ya kile ambacho amekuwa akizungumza Nelly Kamwelu kupitia interview ambayo amehojiwa na Diva the Boss. Lakini pia nikukumbushe pia Zari sio mara ya kwanza kuwa na tofauti na watu ambao wapo kibongobongo huku. Nikukumbushe kwamba aliwahi kuwa na tofauti na Wema Sepetu na issue ilikuwa ni kubwa kila mwanaume kupitia mitandao ya kijamii, walirushiana maneno kadha wa kadha, watu wakawa wamezungumza vitu vingi sana kuhusiana na hii issue, lakini mwisho wa siku kutokana na ile bifu ambalo walikuwa nalo likawapelekea katika sehemu mbaya kina mwanaume, kwa sababu kuna issue ya Wema Sepetu kumhusisha mama yake na Zari na mambo akawa ni mengi sana, na mwisho wa siku watu wakawa wameshukuru ile issue ilivyokuwa imeisha, si ndio? Sasa hii bana imekuja tena mara nyingine kumfanya Zari akaandika kupitia kurasa wake wa Instagram kile ambacho alikuwa amekiona kupitia video ambayo ilikuwa imesambaa kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, akaona kwamba isiwe kesi, kuna kitu ambacho nahitaji kukiaddress kwa washikaji ili mambo yawe sawa kinoma noma. Akaandika kama hivi: ladies, when another woman talk bad about you for no reason at all, don't be so quick to clap back. Pray for that woman. She sees something in you that she does not see in herself. Remember, confidence is silence and insecurity is loud. Au sio? Akasema kwamba ukiwa kama ni msichana au wasichana wote, yani ukiona kwamba kuna mwanamke anakuzungumza kwa vibaya kabisa alafu bila sababu, usiwe wa haraka kabisa kujibu, si ndio? Na akasema kwamba silaha kubwa ni kukaa kimya na sio kuzungumza, si ndio? Na hiki ndicho ambacho amekiandika Zari the Boss Lady kupitia kurasa wake wa Instagram. Mbanga zikani nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, na hii umeisikiliza pia na kuitazama kupitia Kim Media. So hakikisha kama unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa, subscribe mchongo, gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoa mjini YouTube, alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG katika mwaka huu 2021. Hakikisha kwamba una share kwa washikaji zako kile ambacho unakuwa unakitazama. Nazungumzia una share kwa washikaji zako, ndugu, jamaa pamoja na rafiki, alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Since day one nishakumilikisha hii kuwa na kwako kabisa, so unaweza kushare vile ambavyo unaweza, alafu itakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Chenye unafanya kila siku ni nzuri Tamsafi OG. Asante kwa kwamba kila siku nahakikisha kwamba una like na kucomment kupitia Kim Media, umetisha kina mwanoma. Nikukumbushe kwamba hii inaitwa Daily Dose, kutwa mara tatu asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kama unahitaji kuendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya burudani, hakikisha kama usha subscribe pia ushagusa alama kengele hapo chini, alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Nifuate kupitia Instagram, natumia kama Othman Rogers, lakini pia tufollow kupitia Kim Media, utakuwa umetisha pia kinoma noma, si ndio? Asante kwa time yako nzuri na kipekee, niseme kwamba mpaka time nyingine, si ndio? Asante.